Salimia wa kushoto kwako, mwambie karibu kwenye mlima wa maombi.
Please greet the one on your left side. Say, welcome to the mountain prayer.
Mwambie tena karibu kwenye mlima wa maombi.
Welcome to the mountain prayer.
Mwambie jiandae kuomba.
Be ready to pray.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya leo
We thank God for this opportunity
na neema ya kuwa kwenye mlima wa maombi,
and the grace to be here on the mountain prayer in order us to pray.
ili ya kwamba tuombe. Kama nilivyosema tangu mwanzo,
As I said from beginning, you're not here someone to pray for you.
haujaja kuombewa, umekuja kuomba.
You came here to pray.
Mwambie jirani yako hujaja kuombewa.
Tell your neighbor you haven't come here someone to lay hand on you.
Mwambie kama umekuja na intention hiyo umekosea mlango.
If you came with us intention, you're on wrong door.
Mahali pasiri.
The secret chamber.
Secret place.
Secret place.
Mahali pasiri.
The secret place.
Mahali pasiri.
Secret place.
Kuna maswali matano hapa lazima tuyajibu usiku wa leo.
There's a 5 questions we have to answer tonight.
Swali la kwanza,
The first question,
nini maana ya mahali pasiri?
what is the meaning of the secret place?
Nini umuhimu wa mahali pasiri?
What is the importance of secret place?
Nini madhara ya kutokuwa ama kupoteza mahali pasiri?
What is side effect not to have or to lose the secret place?
Yesu alizungumza nini juu ya mahali pasiri?
What Jesus say about the secret place?
Njia gani unaweza kuanzisha ama kurudisha mahali pako pasiri?
What way you can use to start or to return?
Wangapi wamewahi kusikia?
How many?
Siwaoni. Nyosha kabisa juu tu. Okay. Mlikisikia wapi?
Where did you hear?
Wewe ndio mwenye microphone bwana, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesikia watumishi wakizungumza mahali pasiri. Na kwa kidogo tu nilikuwa najua mahali pasiri ni eneo ambalo labda watumishi wakihubiri kwamba mahali pasiri, mahali pasiri.
Ulisikia?
Lakini sikujua kiundani, nachojua tu kwamba mahali pasiri ni eneo ambalo mtu anapata faragha tu na Mungu, labda ana chumba amekiandaa, ana sehemu tu ambayo anakutana na Mungu. Hivyo tu ndio nilikuwa najua.
Safi sana. Pigie makofi.
Amen.
Leo nataka tuangalie hiki kitu cha msingi sana kwenye maisha ya wokovu.
Today I want us to see these very important things in the life of salvation.
Maana leo wote tunaenda kuingia mahali pasiri.
Because all of us, we going to the secret place.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako utaingia mahali pasiri.
Tell your neighbor you're going to the secret place.
Unataka au hautaki?
Either you desire or you don't want.
Ile umeshakanyaga hapa, lazima utaingia mahali pasiri.
You have, that's it must you go to the secret place.
Hallelujah.
Amen.
Maswali matano. Swali la kwanza, nini maana ya mahali pasiri?
5 questions. The first question, what's the meaning of the secret place?
Nini umuhimu wa mahali pasiri?
What is important of the secret place?
Nini madhara ya kutokuwa ama kupoteza mahali pasiri?
What's the side effect not to have or to lose the secret place?
Yesu alizungumza nini juu ya mahali pasiri?
What Jesus said about the secret place?
Njia gani za kurudisha mahali pasiri?
Which way to use to restore the secret place?
Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza.
Psalm 91 verse 1.
Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza.
Psalm 91 verse 1.
Sijui kama umefika, soma.
Aketie, neno la Bwana inasema Zaburi 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
The one
who dwell.
who dwells on the above place.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Msisitizo wangu ni mstari wa kwanza.
My emphasis is the first verse.
Anasema aketie
He said that the one who
mahali pasiri
sits in the secret place, the one who's above,
pake aliye juu Hapo ndipo kuna msisitizo wangu.
That's where my emphasis is.
Na hapo ndipo tunapaangalia siku ya leo.
And that's where we're going to see today.
Who dwells in the secret place of the Most High
On the most God.
shall remain stable and fixed under the shadow of Almighty.
Ambaye aketie mahali pa siri kwa Mungu aliye juu.
Ili andiko ukilisoma haraka
If you read this word quickly,
unaweza ukafikiri namzungumzia Mungu.
you might think that I'm talking about God.
Lakini andiko hili
But this scripture
linazungumza juu ya mtu anayejua siri ya mahali pa siri.
is talking about someone who knows the secret about secret place.
Anasema yeye aketie mahali pa siri pake aliye juu
It says the one who dwelled on the secret place on the Most High
atabaki kuwa salama
will remain to be safe,
na tena chini ya kivuli chake.
and under his shadow.
Sasa leo tunataka tuangalie
And today I want us to see what is the secret place.
mahali pa siri ni nini. Zaburi moja tumekuwa tunaisoma kila wakati.
One of the psalms that we'll be reading every time.
Zaburi sura ya kwanza.
Some are first.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Better be
wala kutembea barazani pa wenye mizaha,
blessed a man that who walks not on the counsel and God, and not to stand.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na maneno yake uyatafakari usiku na mchana. Tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzao matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo huyu mtu litafanikiwa. Hiyo ni Zaburi sura ya kwanza.
This is a Psalm 1 from verse 1 to 3.
Daudi
David
ni mmoja wa watu ambao waliupendeza moyo wa Mungu.
is one of the persons that will please God's heart in high level.
Siri kubwa ya Daudi ni nini?
The deep secret of the David is what?
Siri kubwa ya Daudi imefichwa katika mahali pa siri.
The secret of David is been hiding on the secret place.
Tafuta mtumishi yote wa Mungu
Find any man of God
ama mtu yote ambaye anataka kae karibu na Mungu,
or anyone who come too close to God,
ama kanisa la watu ambao wanamtafuta Mungu,
or the church of people who seek of God.
ni lazima wajifunze na wajue kuhusu mahali pa siri.
They must learn and know about the secret place.
Maana Mungu mwenyewe ni wa sirini.
Because God himself is about secret.
Ni wale tu wanaomtafuta wanaweza wakampata.
It's only people who seek him that will find him.
Ndio maana maandiko yanasema hivi, mambo yaliyofichwa
That's why the scripture says this. The hiding things, it's for God himself.
ni ya Mungu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na Mungu.
But things has been revealed. It's for us and the God.
Mungu ni wa kila mtu,
A God is for anyone,
lakini si kwa kila mtu anajifunua.
but not for everyone that is going to review.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Mungu ni wa kila mtu,
God is for everyone,
lakini si katika kila mtu
but not within anyone, God is going to reveal himself.
Mungu anajifunua. Kwa hiyo lazima watu wajifunze juu ya mahali pa siri,
So people, they must learn about the secret place,
kwa sababu Mungu mwenyewe ni wa mambo ya sirini.
because God himself is about secret things.
Biblia inasema siku moja Yesu akafurahi sana,
The Bible says one day Jesus was very happy.
tena akashangilia katika roho,
He was celebrate within his heart.
akasema mambo yale umewaficha
And he said, these things you have been hiding to the wisdom people, but you have a review to the infant.
wenye hekima, lakini umewafunulia watoto wachanga. Ndugu zangu, kuna kitu kinachoitwa mahali pa siri,
My friend, there's something called the secret place.
na hiki ndicho ambacho kinawasababisha watu kutembea na Mungu au kukaa na Mungu.
And this what caused people to walk with the God or to remain with the God.
Hii ni zaidi ya kitu kinachoitwa utakatifu.
This is more than holiness.
Hii ni zaidi ya kitu kinachoitwa huduma.
This is more than ministry.
Hii ni zaidi ya kitu kinachoitwa chochote unachokitaka kwenye ufalme huu.
This is more than anything that you want in this kingdom.
Ni lazima tujifunze na tujue kuhusu sehemu ya siri.
We have to learn about the secret place.
Mahali pa siri.
The secret place.
Mahali pa siri ni nini?
What is the secret place?
Ni hali ya kujihudhurisha binafsi,
It's a situation of sacrifice.
kujihudhurisha
It's a situation to draw yourself upon to God.
mbele za Mungu kwa ajili ya uchunguzi
Upon to God for observation.
sawa sawa na vigezo vya kimungu.
To draw to God because of the examine and God quality.
Ni mahali ambapo mtu
It's a place where someone
anajihudhurisha mwenyewe mbele za Mungu,
drawing himself upon to God,
anajipeleka mbele za Mungu mwenyewe.
taking himself upon to God.
Ili nini?
For what?
Kwa ajili ya uchunguzi sawasawa na vigezo vya kimungu.
In order to be examined according to quality of God.
Wangapi wanajua Mungu ana vigezo?
How many this they know that God has a quality?
Tunaimba hapa kwa vigezo nisingechaguliwa. Kwenye wokovu kweli usingechaguliwa, lakini kuna vitu kwenye ufalme ili uvipate ni lazima uwe na quality.
In salvation, it's true you should be chased. But the things in this kingdom, in order to get, you have to have vigezo.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Hapa siongelei wokovu, naongelea alama ya Mungu kujifunua kwenye maisha ya watu. Kuna utulivu siupati hapa.
I'm not talking about salvation. I'm talking the sign of God to review upon to people.
Punguza hiyo. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu baada ama ya kushuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba wamekosea.
Many people, they go before God after Holy Spirit tell them that you did wrong.
Ukishasikia kuhukumiwa ndani yako unasema
When you feel the guiltiness inside you, you say, uh-uh,
ngoja niende mbele za Bwana.
let me go before God.
Bila shaka kuna jambo halijakaa vizuri.
Maybe there's something that is not right.
Ndio unaenda mbele za Bwana kujihudhurisha, na unaenda kabisa ukijua nilikosea hapa na hapa na hapa.
Now you go before God and you know that I did wrong this and there and way.
Na wengine
And some of them,
ni mpaka waambiwa umekosea. Wao hata huyo Roho Mtakatifu kuwashuhudia hawana.
until they've been told that you did wrong, they don't even have Holy Spirit to tell them.
Hata huyo Roho Mtakatifu
Even the Holy Spirit.
hawana wa kumshuhudia kwamba hiki unachofanya ni kosa. Nimesema kuna watu ambao wanaenda mbele za Mungu kwa ajili ya matengenezo ikiwa tu wameshuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba my dear, my son, hiki ulichofanya ni kosa. Kwa hiyo anakuwa mwaminifu kabisa na kujifunga kibwebwe, anasema nitautafuta uso wa Mungu, nitafunga hata siku 7, nitafunga hata siku 5 mpaka kieleweke. Anatengeneza na Mungu. Si vibaya, ni safi kabisa, naendelea na mbinguni utaenda. Na kuna wale ambao hata huyo Roho Mtakatifu hamjui. Kuna watu wakikosea mpaka waambiwe wamekosea ndo waeleweshwe, ndio wanasema Mungu wangu, kumbe ilikuwa ni mbaya namna hii. Na yeye anaanza kutengeneza sasa polepole, anasema kwa kweli, kwa alama hii sasa, ngoja nikae na Mungu sawa sawa, ngoja nitembee na Mungu sawa sawa, naamini mlivyonielekeza ni sawa, na mimi nakubali nimekosea, Mungu nisamee, Yesu nitakase, narudi mikononi mwako. Sasa mimi siongelee hicho kitu leo hapa. Na ili ndio eneo wengi tunaweza. Ukishuhudiwa dhambi ni rahisi sana kukimbia mbele za Mungu na kwenda kutengeneza. Ukikemewa ni rahisi sana kwenda mbele za Mungu na kutengeneza. Kuna kitu kinachoitwa mahali pa siri. Ni mahali gani? Ni mahali ambapo mtu mwenyewe anajihudhurisha mbele za Mungu, anajipeleka mbele za Mungu ili Mungu amfanyie uchunguzi sawa sawa na vigezo vya kimungu. Tonight I want to tell you, mbingu inahitaji watu wenye vigezo. Listen, listen to me. Listen to me. Na unisikilize vizuri sana. Mungu alitumia miaka 40 kumwandaa Yusufu, Musa kwa Farao. Sema moja. Akatumia miaka mingine 40 kumwandaa huyo huyo Musa Yethro mkwewe. Ni miaka mingapi hiyo? Alafu Mungu akatumia miaka 40 tu ya kumtumia Musa. Alitumia miaka 30 kumwandaa Yesu. Alafu akamtumia miaka 3.5. Mbingu inatafuta watu ambao watafika kwenye vile vigezo ambavyo Mungu anataka. Unisikilize. Kuna vigezo vya kimungu lazima uvishinde ili ubarikiwe sawasawa na kanuni za kimungu. Mnanisikia kitu nasema? Kuna vigezo vya kimungu lazima mtu afikie ili aweze kupokea baraka zinazotoka mbinguni. Kuna vigezo vya kimungu lazima mtu afikie ili aweze kuinuka kihuduma katika level fulani. Kuna vigezo vya kimungu lazima mtu avifikie ili aweze kuinuka mahali ama kwenye madaraka ama sehemu fulani, hasa watu waliomwamini Mungu. Ni Biblia hii tunayoisoma inasema mafanikio ya wapumbavu yatawaangamiza. Uwe na uhakika Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho kitakuua ama kitakuangamiza. Bado unaweka msingi. Wewe tuliza tu ufahamu wako, kwa sababu hata naamini mmeshiba. Amina. Tumesha futuru hapa, mmekunywa chai na miogo na pilau inaandaliwa kule, utakula. Wewe tulia tu. Hivi wangapi wako na mimi hadi hapa nilipofika? Tumefika wapi? Sio kwenye pilau, pale nilipoishia. Haleluya. Kumbuka tulipoanzia Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Anasema aketie mahali pasiri pa Muumba atakuwa wapi? Salama, na katika uvuli wa mkono wake. Hebu rudia hilo andiko.
Zaburi 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pasiri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ishia tu hapo hapo. Ni mtu huyu, si Mungu mwenyewe. A man can dwell in the secret place of God. The moment ile anachagua tu kukaa mahali pasiri pa Mwenyezi, maandiko anasema atadumu katika uvuli wake. Sasa unisikilize. Nazungumza kwa habari ya mtu kujihudhurisha mbele za Mungu ili aweze kupimwa sawasawa na vigezo vya kimungu ili aweze kupata kile anachokitaka. Na hii ndio tafsiri ya mahali pasiri. Si dhambi itatusukuma kwenda kwa Mungu, no. Yaani wewe unatoka huko ulipo, ile siku ambayo hausikii kabisa kuna hukumu yoyote, hausikii kuna dhambi yoyote, unaona uko na Mungu vizuri. Kama ukisema kitu kinatokea, kama ni fedha ukitaka zinakuwepo, kama ni chochote, sio kwa sababu ya shida, sio kwa sababu unahisi umekwama, sio kwa sababu unahisi kuna nini. Wewe mwenyewe una tabia ya kujipeleka mbele za Mungu ili Mungu akuchunguze sawasawa na vigezo vya mbinguni, akuangalie kama unafaa vile ambavyo unaomba. Nisikilize. Nisikilize. Ni rahisi sana kumwomba Mungu akuinue, lakini uwe na hakika kuna vigezo vya watu lazima wavifikie ili wainuliwe. Listen to me. It is very easy to fast and pray. You say, God, raise me up. Mungu niinue. Mungu nipe huduma. Mungu nipe fedha, nitajirishe. Let me tell you tonight, kuna vigezo lazima mtu avifikie.
Lazima, I use the word must, kwa sababu neno la Mungu ni kweli, ili aweze kufunuliwa kile tunachokiita baraka za Mungu, ili aweze kufunuliwa kile tunachokiita huduma ya Mungu, kile kinachoitwa utetezi wa Mungu, madaraka ya kimungu. Kuna vigezo watu lazima wazingatie, lazima wafike. Na ndio nilipofika hapo nikakwambia Mungu alitumia zaidi ya miaka 80, 80, 8 0 kumwandaa mtu anayeitwa Musa, alafu akamtumia only quarter, miaka 40. Alafu Mungu akatengeneza tena miaka 30 akamtengeneza Yesu, alafu akamtumia miaka 3 na nusu. Akatumia tena miaka 30 kumtengeneza Yohana, alafu akamtumia miaka si chini ya 4 au sio chini ya 5 kwa wasomaji wa Biblia. Kwa tafsiri nyingine, nini Mungu anachokitafuta? Mungu anatafuta watu ambao watafika mahali, si wajipe vigezo wao waseme sasa natosha mimi kwa mbingu. Mbingu ikikutazama inaona kwa kiwango ulichofika unastahili kubeba neema yake, unastahili kubeba baraka yake, unastahili kubeba utukufu wake, unastahili. Na si wewe kusema unastahili, maana kwa akili zako umeshajipa credit mno na hamna kilichotokea. Kuna saa unatembea unasema kwa kweli kwa maombi niliyofanya leo, kwa mfungo niliotoka hapa, kuna kitu lazima kitokee. Mungu anakuangalia sema, mwanangu, kwa wewe kweli umefunga, lakini kwa vigezo vyangu, when I will release this, I'm going to kill you. Mahali ambapo mtu mwenyewe anajihudhurisha mbele za Mungu, anajipeleka mwenyewe, si kwa sababu amehisi ana dhambi, si kwa sababu ameambiwa ana dhambi. Si, unajua wengi tunamuomba Mungu baraka. Mungu yuko tayari kabisa kutubariki, lakini wengi tunashindwa au hatufiki vigezo vya kubarikiwa. Tell me, nisikilize tu vizuri. Wengi tunatamani sana Mungu atutumie katika viwango vikubwa vya kiutumishi, atutoe sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, lakini Mungu akituangalia kwa vigezo vyake alivyoviweka, we are not even approaching the quarter of that. Usije ukasema habari ya neema hapa na rehema na upendo wa Mungu. Acha hayo maswali kabisa. Jiulize, kama Musa angekuwa na kichwa sawa na wana wa Israeli, nini kingetokea? Unanisikia kitu nasema? Kama kichwa cha Musa na chenyewe kingekuwa kama cha wana wa Israeli, nini kingetokea? Kamuulize Haruni, atakwambia. Siku moja Musa amemwachia tu kanisa kama hivi, anamwambia sikiliza, naenda zangu mlimani siku 40 usiku na mchana, nikirudi endelea kuwalisha watu wa Mungu, endelea kuwafundisha watu wa Mungu, wanaokufa wazike polepole kwa utaratibu wa kanisa, wanaofanyaje fanya hivi. Akaenda mlimani. Watu wakasema ala. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita, siku ya nne wakaanza kumwambia Haruni, sikiliza, huo mlima aliopanda Musa una wanyama wakali, na kwa taarifa yako Musa arudi salama, ashakuwa kibudu siku nyingi. Sasa Haruni, tusikilize vizuri, tunachotaka hapa tupe Mungu. Haruni akaanza kuangalia kushoto, akaanza kuangalia kulia, akawachenga nafikiri kwa maandiko, maandiko yakaisha. Akawachenga kwa Isaya, Isaya ikaisha kama ilikuwepo. Akawachenga kila maandiko yakaisha. Baadaye wakamkamata wakasema, tunakurarua we na nyumba yako yote. Sisi aliyetuleta huku ni Musa na mambo yake hatujui yameishia wapi. Tunachotaka, tunataka Mungu. Maandiko anasema Haruni kwa sababu aliwaogopa wale watu akawaambia, sasa sikilizeni, kila aliye na dhahabu, aliye na kikuku mikononi mwake, aliye na chochote alete hapa. Wakasema hivyo tu, hamna shida, hata kama nilinunua milioni 10 naleta. Watu wakavua dhahabu zao, wakavua kila walichonacho, wakakileta kwenye miguu ya Haruni, wakamwambia hivi hapa. Akasema msiwe na wasiwasi, tunayeyusha. Wakayeyusha, wakamtengeneza ndama, alafu wakamsimamisha pale juu, akasema sasa huyu ndiye Mungu wenu, anzeni kumwabudu.
Usiku na mchana watu wanamwabudu, wanasema hiyo sawa. Habari ya kumuita Musa hapa, hiyo sawa. Ikapita siku ya kwanza, Musa yuko siku 40 jangwani, mlimani, hali wala hanywi. Alafu Mungu anamwambia mlimani, anamwambia angalia vile viumbe. Vile viumbe vyenye kichwa ngumu unaviona? Vile ambavyo nimekutuma ukawatoe unaviona? Anasema yeye naviona Bwana. Anasema angalia wanachofanya. Anasema nini nini? Wamechonga ndama ya shaba. Anamwambia Mungu, anamwambia rudi sasa. Musa anarudi anakuta vile vichaa. Kitu anafanya ni hivi tu. Wamesahau juu ya matendo makubwa aliyopigwa nayo Farao. Wamesahau juu ya mana waliokula. Musa kwa hasira, wewe unacheza na watu wenye vigugumizi. Biblia haisemi kama Mungu alimwambia Musa avunje. Musa alijipa adhabu yeye mwenyewe. Akachukua zile amri alizozileta akaipiga ile ndama, amri zikavunjika vunjika, maana yake hazijafika kwa wahusika. Akaanza sasa kutengeneza nao tena. Mungu akamwambia hamna shida, cha msingi hapa naua. Jamani, naua. Naanza kizazi kimoja na nani? Musa anaanza kumlilia tena Mungu. Ndio tafsiri ya moyo uliotengenezwa, unaojua maana mahali pasiri. Anaambia Mungu wa watu ukiwaua, angalia kitu Farao atasema. Usije ukafanya hilo tukio hapa Mungu, let us communicate. Oh God, don't do this. Anamwambia sasa unatakaje? Anasema mimi niruhusu nirudi tena nitakusikia. Akarudi siku zingine tena ngapi? 40 days, day and night fasting for the foolish people. Na hichi ninachozungumza leo ni kiwango kikubwa sana cha maturity. Manake ukiweza kufika hapo, manake umesha kwanza uweze kumwambia Mungu, Baba, nimejihuzunisha mbele zako, nione kama ipo njia inaleta majuto. Wewe mwenyewe ukiitafuta unaiona. Kwa hiyo usimpe Mungu kazi ambazo unaweza kufanya mwenyewe. Unanisikia kitu nasema? Kuna njia wewe mwenyewe ukizipiga namna hiyo unagundua hizi zipo. There is what we call the secret place. Mahali pasiri. Anasema aketie mahali pasiri pa Mwenyezi atafunikwa na uvuli wake. Okay. Twende mahali pengine, labda utaelewa vizuri. Nenda kwenye kitabu cha Zaburi 139 ule mstari wa 23 na wa 24. Hebu nisomee hapo haraka, twende haraka.
Zaburi 139 mstari wa 23 na 24.
Anasemaje?
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia
Unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama ipo njia
iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
This is what we call secret place. Mahali ambapo unaweza kuwa na ujasiri kwenda mbele za Mungu ili Mungu areflect maisha yako sawasawa na vigezo, hasa kile unachoomba. Sasa nenda kwenye Zaburi ya 24 ule mstari wa 3 mpaka wa 10. Soma hapo haraka.
Zaburi 23
Ninachotaka ujue nikwambie ni kwamba kuna vigezo lazima mtu avifikie anapotaka Mungu amuinue ama kwenye huduma yake, anapotaka Mungu amuinue ama kwenye kazi zake, anapotaka apate uchumi unaotokana na Mungu. There are qualities you need to take it. Soma 24.
mstari wa 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Daudi anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Endelea.
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Ni nani atakayesimama patakatifu pake?
Mtu aliye na mikono safi
Moja, awe na mikono safi. Kuna vigezo vya atakayesimama katika mlima wa Bwana. Mikono safi, moyo mweupe.
na moyo mweupe,
Endelea.
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
Asiyejiinua, yani asiye na kiburi na kujiinua.
4.
Wala hakuapa kwa hila.
Hana tabia za kuapa kwa hila, hana roho ya hila ndani yake. 4.
Atapokea baraka kwa Bwana.
Atapokea baraka kwa Bwana. Daudi anaposema ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana, anatafutwa aliye na vigezo. Sema vigezo. Unafikiri ni kimuujiza ujiza tu Mungu anakupa nyumba? Kimuujiza ujiza tu. Acheni jamani na kudanganywa, nisikilize mimi. Ni kimuujiza ujiza tu Mungu anakuinua umekuwa tajiri mkubwa. Ni kimuujiza ujiza tu umekuwa mtumishi mkubwa. Hamna. Kuna vigezo ambavyo watu lazima wavifikie. Hello, it is must. Na kwa sababu watu wanajua kuna vigezo, ndio maana wanajihudhurisha mbele za Mungu. Wanaambia Mungu, mimi nimekuja hapa kibinadamu, nimejitahidi hadi hapo ulipoishia na roho yako ulionipa, lakini bado nataka unibariki kwenye kazi zangu, nataka kwenye uchumi wangu unibariki. Ninakuja mahali pasiri, siombi kwa habari ya kitu kingine, nataka nijue, je, katika ulimwengu wa roho, katika vigezo vya kiroho, kiuchumi, ninastahili kufika level gani? Unanisikia kitu nasema? Katika ulimwengu wa roho, kwa vigezo vyako, huduma yangu inapaswa kukaa kiwango gani? No miracle. Katika ulimwengu wa roho, kwa vigezo vyako, ninapaswa kuoperate wapi? Sasa kwa sababu hiyo, si tu kwa sababu tunahitaji, tunakuja. Unichunguze sasa, uniangalie sasa. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Kuna watu lazima wawe na sifa fulani, wawe na vigezo fulani. Nisikilize we mtu. Na kuna wengine hichi ninachokisema si jambo jipya kwao. Wanajua maana kabisa ya mahali pa siri, ama si kwa kujua kama wamewahi kufundishwa, ni maisha ambao wamewahi kuyaishi yakawaletea matokeo. The moment wakaacha, wakaingia kwenye hasara. Ndio maana nitakuonyesha kuna alama. Naona kuna watu wanafunga macho. Na ndio maana kuna mahali nitakufikisha, nitakuonyesha kuna alama ya kwamba ama hauna ama umepoteza sehemu ya siri, mahali pa siri. Kuna maneno ukiyasema mahali sema mahali pa siri. Kuna watu Mungu aliwahi kutembea nao akajifunua kwenye upande fulani wa kiuchumi. Unanielewa? Waka experience provision ya Mungu. Hata ukiwauliza hivi imekuweje haya mambo yanatokea, haezi kukupa jibu. Lakini akiangalia maisha yake, ndio wakati alikuwa mwaminifu kwa Mungu, hapendi dhambi, hataki mambo mabaya, he was faithful to God. Alikuwa anajitakasa, anaishi maisha kama hayo. Ikafika mahali kwa sababu ya ule uchumi, kwa sababu ya zile pesa, kwa sababu ya yale maisha, ghafla akapoteza mahali pasiri. Kwa hiyo anachokuja kukiexperience ni kitu kibaya. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Moja ni mtu ana vigezo. Mimi naomba ukiwa unatembea namna hiyo, wakati unamuomba Mungu baraka, uwe na uhakika kuna kitu kinaitwa hazina za sirini. Hazina za sirini. Mungu hawezi kukuamini kukupeleka mahali pa sirini kama hakuamini. Haiwezekani Mungu akuchukue namna hii, akupeleke mahali penye utajiri wake, wakati anajua kupitia huo utajiri ukipata kuna vitu hautavisimamia. Utamuasi, utamwacha, utamharibu. Uwe na uhakika kuna watu kwa bidii ya maombi mko vizuri sana, lakini kwa vigezo mko sifuri.
Maombi, mnaomba sana, mnafunga sana, mnatafuta uso wa Mungu sana, lakini kwenye engo ya vigezo vya Mungu akiangalia namna anasema ni kweli mwanangu una bidii, lakini kwa sababu ya vigezo umekosa. Tulia kwanza mpaka nitakapokutengeneza ukae vizuri. Kuna vigezo ambavyo ni vya lazima watu wawe navyo. Alo, ili waweze kuexperience mambo ya kimungu. Kuna kitu kinaitwa mahali pasiri. Mahali pasiri. Unaweza ukamwomba Mungu sana, niinue, mimi ni mtumishi wako, nitumie, achia upako, achia nguvu zako. Mungu, si unaniona kanisani naenda kila siku, nakupenda Bwana, haleluya, naomba sasa Jehova Shama, nipe basi na hela, nitoboe na mimi kidogo, mbona naishi maisha magumu hivi? Mungu nionyeshe mpenyo, Mungu nionyeshe mpenyo. Mungu anakuambia mwanangu, kwenye mpenyo wa kiroho nitakuonyesha, utalia hadi na makamasi. Unanielewa kitu nasema? Kwenye mpenyo wa nini? Wewe nitakuonyesha. Ukilala namna hii unaona hadi mbinguni, unaingia hadi mbinguni. Mahali nilipo nitakuleta. Lakini kwenye utajiri kaa kwanza mpaka ufike vigezo vinavyostahili. Kwenye kuinuka, wait baba, mpaka ufike vigezo ambavyo nimekukusudia ufike. Sasa kwa sababu hiyo wengi tunataka kubarikiwa, au hamna mtu anayetaka kubarikiwa hapa? Wewe utakuwa umelogwa sana. Utaki na wewe na kwako. Utaki na wewe uendeshe gari lako. Utaki na utakuwa umelogwa mno. Lakini wewe una uhakika kitakachosababisha tu upokee sio maombi. Mungu anakujibu sawa sawa na mapenzi yake. Na sasa mapenzi yake ni pamoja na kuangalia vigezo vyake. Ndugu zangu, moja kati ya kitu kinachanganya sana kwenye dunia sasa hivi, Mungu anasingiziwa. Sema anasingiziwa. Kuna hata shuhuda zingine anasingiziwa hata hajahusika. Mwambie jirani yako ni ulichosikia. Wewe usije ukafikiri Mungu anasingiziwa mabaya tu, hata mazuri anasingiziwa. Kuna shuhuda zingine unaweza ukazitoa, kumbe unamsingizia Mungu. Naongea na mtu hapa. Jamani, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Leo nadhani nikufundishe mahali pa wapi? Piga kelele, sema mahali pa siri. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Ni nani? Anasema ni mtu mwenye vigezo fulani. Naomba unisikilize. Kuna vigezo lazima uwe navyo. Narudia rudia ili unielewe. Na usidanganywe na mtu. Kuna vigezo lazima uwe navyo vya kimungu ili uinuke. Lazima mtu asikudanganye. Kuna vigezo lazima uwe navyo vya kimungu, lazima, ili eneo fulani la uchumi wako liwe promoted. Nitakuonyesha. Ukifika kwenye hilo eneo utajikuta tu unatoa wala kuoni maumivu. Listen to me. Utajikuta unatoa uoni maumivu. Na wakati mwingine utakuwa unaona hujui zinapotoka. Uishiki kuishiwa. Kwa nini hauishiwi? Uko kwenye kigezo, umefika hapo. Kuna watu walishafika hapo na walipoteza na wanajiuliza ninarudije hapo? Na hawajajua kuna kitu tunachokiita kaa chini. Umewahi kubarikiwa huko hapa? Nisikilize, umewahi kubarikiwa huko hapa? Ukawa unatoa tu bila shida yoyote, yani haleluya. Ukitoa na mtu ana shida 200,000. Wala hata uwazi.
Tena mtu ana shida 50,000 wala hata uasi. Tena mtu ana shida 1,000,000 hata uasi. Ikafika mahali sasa ukitoa mpaka unatetemeka. Sema Mungu, kwa kweli sijui utatokea mlango gani. Hii ni tafsiri ya kwamba ulifika mahali, kuna mahali ulifikishwa na kuna kitu umeharibu mahali. Na mimi nataka nikufundishe leo. Kuna wengine mmefika mahali ambapo mlikuwa mkifanya chochote cha kiroho, spiritually you see things moving, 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 moving. Mkipima vizuri mnagundua ni kipindi ambacho mlikuwa waaminifu sana mbele za Mungu. Alafu ghafla mnashangaa mambo yamekata. Mnanianza kunielewa eh? Mmeanza kunielewa eh? Mmeanza kunielewa eh? Umeanza kunielewa eh? Aketie mahali pasiri pa Mungu, Zaburi 91, atafunikwa na uvuli wa Bwana. He will be covered by his shadow. Mahali pasiri ni mahali ambapo mtu anajihudhurisha mbele za Mungu, anajipeleka mbele za Mungu, anamwambia Mungu, unaniona? Ni kweli nataka uchumi wangu ufunguke, lakini naomba niangalie kwa vigezo vyako. Am I qualified? Am I qualified? Hapo umeshajiuliza wewe, usiende kumuuliza Mungu wakati wewe mwenyewe una majibu. Am I really qualified? Si mnataka kufanikiwa kupitia Mungu? Si mnataka kuinuka kupitia Mungu? Leo nataka tukaingie mahali pasiri. Haleluya! Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Tunaenda kuingia mahali pasiri. Hata kama ukijiangalia wewe mwenyewe unajiona una dhambi, kazitubie, alafu unaunganisha hapo hapo, niangalie Bwana. Kuna mtu akiangalia anasema mimi Mungu mtumishi, hili somo inabidi nisilisikilize tena, maana kwa kweli mimi majibu hadi mwisho ninayo. Ananiangalia na anasema, yaani mtumishi, hili somo mimi hata nisiendelee kulisikiliza, maana hayo majibu mimi ninayo. Kwa hiyo ukiendelea kuhubiri hapo naona kama sio la kwangu. Wewe tulia nisikilize. Kujihudhurisha mbele za Mungu ili Mungu akukague sawa sawa na vigezo vyake. Are you qualified to be blessed? Huh? Are you qualified to be used by God? Mtu anajipeleka mwenyewe, sio dhambi inampeleka, yeye mwenyewe anajipeleka. Nimejileta mbele zako Mungu. Leo nitakuonyesha alama. Kuna wengine hii mahali pasiri hamkujua kama kile mlichokuwa mnakifanya ndio mahali pasiri. Unanisikia? Yaani hamkuwa mnajua kwamba kile ulichokuwa unakifanya ndio kinachoitwa mahali pasiri. Lakini mlikuwa mnaishi katika kanuni ya mahali pasiri bila nyie kujua. Na mkapapoteza. Sasa mnaanza kujiuliza, mbona kuna vitu sivielewi elewi? Mbona kuna mapicha picha haya siyaelewi elewi, haya mambo yamekweje? Na kuna wengine ambao leo ndo wanasikia hawajawahi kutembea katika hiyo kanuni ya mahali pasiri. Mahali ambapo mtu binafsi atajihudhurisha mbele za Mungu. Kama ambavyo anasema Daudi, ni nani atakayepanda patakatifu pa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Anasema kuna mtu lazima awe na sifa ya kuwa na moyo mweupe, awe na sifa ya kuwa na mikono isiyo na hatia, asiye hapa kwa hila, asiye na hila ndani yake. Huyu anakuwa na quality or qualifications. Hii ndio maana ya mahali pasiri. Sema amina kama unanielewa. Hebu weka hiyo Zaburi ya 14, ule mstari, Zaburi ya 33 mstari wa 13 anasema nini?
Zaburi ya 33 mstari wa 13.
Anasemaje?
Toka mbinguni Bwana uchungulia, Watazama wanadamu wote pia.
Uchungulia Uangalia wanadamu wote pia. Angalia, hiyo ni sifa ya Mungu kuchungulia na kuangalia wanadamu huko.
Toka mahali pake aketipo.
Nenda kwenye Zaburi ya 53 mstari wa 2.
Zaburi 53 mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema. Mahali pa siri ni nini? Ni hali ya kujihudhurisha binafsi mbele za Mungu kwa ajili ya uchunguzi sawasawa na vigezo vya kimungu. Ama ni hatua anayochukua mtu kwenda mbele za Mungu kwa uchunguzi binafsi juu ya maisha yake ya kiroho ama ya kimwili. Mwanadamu yote anayetaka kufanikiwa lazima atembee chini ya kanuni mbili, either spiritual self assessment and physical self assessment. Huwezi kufanikiwa ama kiroho ama kimwili, ni mpaka una uwezo wa kufanya kitu kinachoitwa kutathmini kimwili, unapiga hatua gani, alafu unatathmini pia kiroho, tangu niokoke napiga hatua gani. Sasa angalia, hii ni zaidi tu ya kwenda kutubu na kumwambia Mungu nisamee, nimejua nimezini, nisamee, nimejua nimeiba. Nisikilize nikwambie, tunaweza tukamaliza huduma hapa tukalia na wote mkakimbia nyumbani, mmepokea unabii wa kutosha, mmelia vya kutosha, alafu bado sisi tunarudi kwenye ule ule mlima mlioondoka nyie. Tunamwambia Mungu, sikiliza, nafikiri kwa bado kwenye vigezo vyako kuna mahali natakiwa nifike. Kiuchumi kuna mahali natakiwa nifike. Kihuduma kuna mahali natakiwa kufika. Wapi nimepelea? Where? Jifunze kwenda mbele za Mungu, si kwa sababu tu umeshuhudiwa makosa. Sema amina kama unanielewa. Si kwa sababu tu umeshuhudiwa makosa. Kwa sababu ninashuhudiwa makosa, sasa nitaenda na kumwambia Mungu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Mungu nisaidie, na kanisa linisaidie. Nimesema Mungu ni wa kila mtu, lakini hajifunui kwa kila mtu. Mtu asikudanganye. Mungu anapenda kila mtu na anatamani kutembea na kila mtu, lakini hatembei na kila mtu. Kuna namna lazima mtu afikie mahali, Mtanzania unitazame usoni. Kuna mahali lazima mtu afikie mahali agundue kwamba kuna vigezo vya kimungu, ndugu zangu. Lazima uweze kuvifikia kama unataka kufika mahali fulani, unataka kupiga hatua fulani, unataka kwenda mahali fulani. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anatumia muda mrefu kumwandaa mtu kurithi kuliko kumrithi. Yaani Mungu anatumia muda mrefu kumwandaa mtu kurithi kabla ya kumrithisha. Na hiyo ni kanuni ya kawaida kabisa. Ni kanuni ya kawaida kabisa. Mwana wa mfalme angali mdogo ni sawa na mtumwa, lakini ni bwana wa vyote. Kwa nini asirithishwe akiwa mtoto? Si ameamka zake tu, yeye ni mtoto, haraka anaambiwa tangu sasa leo utasimamia boma ya baba yako. Atampiga mama yake ngumi. Tena atamwambia mama, wewe geuka hivi, hebu tembea haraka haraka. Mimi ndo mfalme sasa, mimi ndo mkuu. Mungu anatumia kanuni hizi hizi tunazozifahamu sisi. The same principle we know. Kuna watu Mungu aliwafikisha mahali ghafla, kwa karakta waliomuonyesha Mungu, ghafla Mungu akasema, Mungu wangu, kwa kweli sijui hata nilikuwa nawaza nini nikakuachia umpenyo, ngoja niukalie kwanza. Usimpige shetani. Unajua ni rahisi sana. Nisikilize. Nisikilize. Ni rahisi sana Mungu akakalia mlango wako alafu kaanza kutafuta wachawi. Umenisikia kitu nasema? Ni rahisi sana Mungu akakalia mlango wako. Unajua nini? Ukitaka ujue unafanya makosa ni hivi. Wachawi wa ukoo wenu walikuwepo na bado ulibarikiwa. Unanisikia? Wachawi wa ukoo wenu walikuwepo na bado uliona mipenyo ya kimungu. Unanisikia? Bado kuna vitu vilitokea na walikuwepo.
Sasa umevuruga kanuni ya Mungu, humtafuti tena Mungu, unaanza kung'ang'ana labda kuna uchawi wa bibi. Mbona uliwahi kubarikiwa bila uchawi? Huyo Mungu amebadilisha. Watu wachache wananielewa kitu nasema hapa. Nisikilize kitu nasema. Yaani kuna watu wengi Mungu anaweza akakalia milango yao kwa sababu ya picha waliomuonyesha alipoonyesha alama fulani. Mungu anaweza akakuonyesha alama ya kuinuka kihuduma, alafu picha utakayomuonyesha yeye ikaleta mapicha picha. Picha yako ikazalisha picha nyingine, alafu anasema okay, it is fine, ngoja nikalie mlango. Na ukikutana na ugumu sasa unayosema lazima kuna mizimu hapa. Mungu anasema ngoja kwanza mwanangu, ehe, umeniita kweli, ulikuwa mwaminifu kweli, uliniahidi vitu vingi kweli, na mimi nikasema sawa, ngoja nimuonyeshe kidogo. Haya, mlango huu unachomoka, huu unachomoka, huu unachomoka, huu unachomoka, mpaka unajiuliza sasa hivi nikanyage baraka ipi hapa? Maana zote ni za kwako. Baada ya kupata kidogo, kuna picha ukamuonyesha Mungu, alafu Mungu akasema okay, ngoja na mimi nikalie kidogo. Alafu sasa unaanza kusema aisee, kuna roho imeinuka mahali, tuanze kuifunga. Naifunga kushoto, naifunga kulia. Nikukumbushe tu, zilikuwepo. Hata baba yako alikuwa mchawi na bado ulibarikiwa kupitia huyu huyu Mungu. Unanisikia kitu nasema? Kuna mahali lazima ufike, ujue kuna kitu nilikosea mahali. Kuna mistake nilifanya mahali, and I must make a certain reconciliation so I can move forward. Anasema labda ulimwengu wa roho umefungwa, ndio maana huduma yangu haiendi, naimba siku hizi kwa shida. Yaani labda kuna kitu navunja. Acha kuvunja, jivunje mwenyewe kwanza. Ingia kwenye maombi ya mahali pasiri ukavunjwe. Uwe na uhakika mbingu haitumii watu au haiwekezi kwa watu kwa sababu tu inawekeza. Mbingu ina watu ambao ni lazima wafike mahali kwa vigezo vya Mungu. Wanaenda mbele za Mungu, ambia Mungu, mimi nimekuja, nataka, ninachotaka kwako si kitu kingine. Mimi sio mhubiri, unanisikia? Mimi si mwimba kwaya, unanisikia? Mimi ninachotaka kwako, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyakazi. Ninachotaka kwako, ninataka niwe kiwango fulani cha kiuchumi. Sasa nisikilize Mungu, mimi nakuja hivyo, lakini nisikilize, naomba niangalie kwa vigezo vyako. Am I qualified? Watu wengi hawajui. Niliwaambia juzi kidogo kwa habari ya Ruben. Mzee Yakobo wakati anabariki watoto wake, akaita watoto wote akiwafanyeje? Akiwabariki, akiwabariki, akiwabariki. Alafu akafika kwa huyu mmoja akamwambia, sikiliza, ingawa uliitwa mkuu kuliko, sema kuliko wote, kwa sababu ulikichungulia kitanda cha mama yako, basi ukuu wako umefutwa, hautakuwepo. Kuna watu katika ulimwengu wa roho mna majina ya ukuu kabisa, lakini kwa sababu ya karakta inakataa, vigezo vinakataa. Sasa ni kweli Mungu umemwahidi, ni kweli kuna vitu, lakini vigezo vya yeye ni nani, vigezo vya nini umekusudia kwenye maisha yake vinamkataa. Mzee Yakobo anamwambia Ruben, kwa sababu umekipanda kitanda na kukichungulia kitanda cha baba yako, tabia yako imekulazimisha wewe Ruben. Mungu, nisikilize, nisikilize. Ni huyu huyu Mungu aliyewatokea wana wa Israeli akawaambia, nawapeleka kwenye maziwa na nini? Ongeza sauti, maziwa na nini? Maziwa na nini? Na wana wa Israeli walikuwa wakilala wakiamka wanaota nini? Unajua ni wangapi waliingia? Sema watatu. Yaani wa kizazi kile ni Yoshua na Kalebu. Tena Musa mwenyewe akaambiwa kiangalia, ndo ile, ndo mji ndo ule pale. Mungu kuahidi ni kitu kingine. Kama utajikita kutengeneza vigezo, uende mbele zake akuone sawa sawa na usije ukaja ukaanza kuimba ule wimbo kwa vigezo. Kwa vigezo tu ndio ukustahili wokovu, lakini hivi vingine utafika vigezo ndio utapokea.
Hawajasikia kitu unasema. Yaani ni kwa vigezo tu haukustahili kuokolewa kwa dhambi zako and whatsoever. Lakini unataka akubariki, kuna vigezo, there are quality and qualification you need to reach. Hii ni ngumu, lakini lazima uisikie. Ni nzito, lakini lazima ipokewe. Kamwambia Yoshua na Kalebu peke yao. Biblia inasema na kwa sababu Kalebu alikuwa na roho nyingine, na ndio maana Mungu alimpa nafasi. Mungu anaweza kukuahidi kabisa. Kuna watu wengi status zenu za kiroho ni kubwa mno, lakini status za kimwili zinakataa. Kwa nini? Kwa sababu hamjajua maana ya mahali pa siri, mahali pa matengenezo, mahali pa maboresho. Tunapoenda mbele za Mungu tukamwambia nichunguze uone kama ipo njia, maanake ni mahali pa matengenezo na ni mahali pa maboresho. Mungu anakutengeneza alafu anakuboresha. Kuna vingine utakuwa unafikiri unafanya sawa, lakini atakwambia hichi sio sawa, eka hivi, eka hivi. Kwa kadri unavyoendelea kuwa mwaminifu kwake, ndivyo ambavyo Mungu naye anasema ehe, sasa kwa vigezo hivi mwanangu, nina uwezo wa kupitisha chochote kwako. Hata nikasababisha jina lako likajulikana kona nzima ya dunia, bado ninajua ninaweza kutembea na wewe. Hata nikasababisha ukawa na billions and billions of money, hata nikasababisha ukafika wapi, anasema kwa hivi ulivyofika, kwa hali hii niliyokuona nayo inatosha. Sema amina. Amina za usingizi hizo, sema amina. Sema amina. Sema amina.